Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa asubuhi ya leo. Libarikiwe jina lako takatifu, Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza, mamlaka na nguvu na utukufu mwingi. Asante sana kwa sababu ya wakati huu ambayo imependeza machoni pako kwamba tuendelee kuwepo juu ya uso wa nchi. Asante kwa sababu ya kila jambo, asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye Bwana alfajiri ya leo umempa neema ya kuwa pamoja nasi katika ibada. Mungu mtakatifu, lihimidiwe jina lako. Asante kwa walio mbali na walio karibu, Mungu mwenye haki, na liinuliwe jina lako takatifu Bwana kwa ajili yao. Naomba neema yako Bwana itamalaki pamoja nasi, katamalaki mahali hapa, ikawe juu yetu e Bwana. Baba, ukazungumze nasi tena kwa namna nyingine na kwa viwango vingine. Na kuomba e Bwana wangu kwamba ukatuongezee imani kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kiwango kimoja kwenda kingine. Naomba Bwana Yesu ukatupe kuelewa zaidi maneno yako, ukatupe zaidi e Bwana kufahamu katika roho, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba sana kwamba ukatupe neema zaidi katika kukuelewa na kujua kile unataka, lakini kukiishi e Bwana. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema na utakuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu uko tayari Bwana kuzungumza nasi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninakuomba Roho Mtakatifu aliye mwalimu, kiongozi, msaada na nguvu zetu, akazungumze nasi for the glory of your name, our Lord, in the name of Jesus, name above names. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya wakati huu. God seekers, I greet you in the name of Jesus, our Lord and Savior. Wherever you are, remember that you are a spiritual giant and you are more than conqueror. So walk and work by faith, but live in reality. Hallelujah. Yes, our life dwells in the presence of the Lord daily, everywhere, in the name of Jesus. Let's continue now. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumepata neema ya kuangalia Yesu anaposema, anapowaambia wanafunzi kwamba ninyi salini hivi. Usisahau, na hii nitaisisitiza sana, nitaikumbusha mara nyingi zaidi. Pale juu mstari wa 8 anawaambia ninyi msifanane na hao, kwa sababu Baba yenu anajua mahitaji yenu hata kabla hamjamwomba. Sasa kama anajua mahitaji yetu kabla hatujamwomba, alafu anatoa maelekezo anasema, lakini ninyi kwenye kusali kwenu salini hivi, ninyi kwenye kuomba kwenu ombeni hivi, ninyi kwenye kuomba kwenu yaombeeni mambo haya, ninyi kwenye kuomba kwenu tafuteni haya, ambayo ni yapi? The first one, our heavenly Father, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini? Nikaeleza kidogo, nikasema ni kusema hivi, Yesu anataka, au kanuni ya kwanza, Yesu aliwafundisha wanafunzi, yeye hakuwa anawaonyesha namna ya kuomba. Jaribu kuangalia na ufuatilie maisha ya mitume. Kama kuna mahali ambako kuna mmoja tunaona kwamba aliishi kuomba kwa namna hii, kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, fuatilia uone kama yuko mmoja. Isipokuwa anarudia tena na kusisitiza kwamba Yesu aliwapea minutes za maombi, aliwapea headings tu, aliwapa tu vichwa vya habari, mambo ambayo wanahitajika kudeal nayo, kuyatafuta kwa juhudi, bidii na nguvu, ambayo ni yapi? Jambo la kwanza nikasema hizi ni kanuni ambazo Mungu au Yesu Kristo alikuwa anatufundisha, alikuwa anafundisha wanafunzi, alitufundisha sisi kama wanafunzi wake. Ili nini? Ili tuweze kuwa kile ambacho yeye amekuja kukifanya duniani, ili tuweze kuwa kile ambacho yeye alikitaka kitokee duniani, ili tuweze kuwa matokeo ya kazi ya msalaba. Ilibidi Yesu afundishe mambo haya.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anafundisha kanuni za kuwa bora, kanuni za ubora wa kiroho, kanuni za kuwa bora, za kuwa binadamu bora, ili tuweze kufikia kwenye vile viwango ambavyo Mungu anataka. Ili tuweze kufika kwenye vile viwango, inabidi tuwe ni watu ambao bidii yetu iko kwenye kutafuta mambo haya. Jambo la kwanza tumeona, kanuni ya kwanza, jambo la kwanza ambalo Yesu analizungumza na kulisisitiza, anasema bali ninyi salini hivi. Vipi? Baba yetu uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Baba yetu uliye mbinguni. Nikasema hivi kwamba hii ni kusema Yesu anazungumza, anatuambia jambo la kwanza kwenye maombi yetu tutafute sana kuwa watoto wa Mungu, kama ambavyo amesema kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza 12 kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Hasa ule uwezo, ile haki, ile nafasi tuliyopewa tuitumie kwa njia ya maombi ili tuwe watoto. Ile haki, maana Biblia haisemi kwamba alitufanya watoto, hapana, ila alitupa uwezo kwamba tukitaka tunaweza kuwa watoto. Kwa sababu hiyo sasa, ile nafasi tuliyopewa, kutaka kwetu ni katika kuomba kwamba tuwe watoto wa Mungu. Kwa nini nikasema kwamba watoto ndio wenye haki ya kurithi? So ili tuwe na haki ya kupata vile vingine vyote vinavyofuata na mambo mengine yote, key ni hii hapa: Baba. Mungu awe baba kwetu, asiishie tu kuwa nani? Kwa Mungu. Na tumesoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16, 16, 17 mpaka 18, ambapo anazungumza anasema, wala hapana shirika kati ya nuru na giza na vitu kama hivyo. Anaongeza kusema hivyo mstari wa 18 kwamba mimi nitakuwa baba kwao, wao watakuwa wanangu wa kiume na wa kike. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachotamani au anachotaka kuona Yesu kwenye maisha yetu ni kwamba sisi tunakuwa watoto kama yeye alivyo. Biblia inamuita mzaliwa wa kwanza, na sisi tukiwa ni ndugu wadogo, sisi tukiwa ni kama ndugu wadogo, ambapo kwa habari ya urithi, kwa sababu tunauingiaje ufalme, tunaurithije ufalme kama sisi sio watoto? Maana wanaorithi ufalme, kanuni za kifalme, wanarithishwa watoto kutoka baba kwenda kwa watoto, ndivyo inavyoenda. Yesu asifiwe. So ili tuweze kuwa warithi lazima tuwe watoto. Nikasema jana kwamba haiwezekani ukarithishe mtu ambaye sio mtoto. Sehemu kubwa tunarithisha watoto wetu. Yesu na atusaidie sana. Kwa hiyo maana Yesu anasema kwenye kusali kwenu, bidii yenu tafuteni kuwa watoto wa Mungu, tafuteni kuwa matokeo yani ya ile kazi ambayo nimefanya msalabani. Tafuteni kuwa watoto wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Tafuteni kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo anasema Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo tujue au tutafute, tuhakikishe kwamba Mungu kwetu ni Baba. Sasa tunatafutaje? Kwa namna gani? Tumesema ni kwa njia ya kuomba, lakini tunaombea nini sasa ili kwamba tuweze kutengenezwa tuwe watoto wa Mungu? Ni kusema hivi, tunaomba maombi ya kimatengenezo, maombi ambayo yamejaa shauku ya mabadiliko, maombi ambayo yamejaa shauku ya mabadiliko, yanayoeleza namna ambavyo tunahitaji kubadilishwa, tunahitaji kugeuzwa ili tuwe kile kitu ambacho Yesu anataka. Narudia tena, tunaomba maombi ambayo yamejaa mabadiliko, maombi ambayo yamejaa shauku, yanaonyesha shauku ya mabadiliko. Mabadiliko gani? Badiliko la ndani. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Badiliko la ndani ambalo hili litaubadili mwenendo wa nje. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa tubadilike katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni badiliko la ndani, moyoni kule. Yaani badiliko la kule moyoni ni muhimu kweli kweli, kwa sababu bila badiliko la kule moyoni, badiliko la ndani, hakuna badiliko lingine lolote la nje litakaloonekana. Ila tukiwa na badiliko la ndani, huku nje mabadiliko yanakuja, yanaonekana, kwa sababu our out life reflect our inner life reflects our physical life. Yale maisha yetu ya moyoni yanaonyesha ama ndiyo picha ya maisha ya nje, au picha ya, au maisha ya nje yanatokana ni picha ya maisha ya ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kuomba kwetu tunatafuta zaidi bidii yetu iwe kwenye kuomba kutaka kubadilishwa kuwa vile ambavyo Mungu anataka. Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anazungumza haya. Kwa sababu gani? Hizi ni kanuni za ushindi, hizi ni kanuni za ubabe wa kiroho, hizi ni kanuni za kuwa bora, hizi ni kanuni za spiritual excellence. Haleluya!
Ni kanuni za ubora wa kiroho, ni kanuni za kuwa kile ambacho Mungu anataka tu. Jamani, Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa hiyo ni muhimu tukajua. Ndio maana Yesu anaanza kusema Baba yetu uliye mbinguni, salini hivyo nini. Yesu asifiwe. Sasa kwa hiyo narudia tena kusisitiza kwamba maombi yetu yawe yamejaa shauku ya kimabadiliko. Mabadiliko ya kuanzia wapi? Kuanzia ndani. Mabadiliko ya kuanzia ndani ndio ya msingi sana, kwa sababu huku nje kunatokana na ndani. Atusaidie Mwokozi Yesu. Kwa sababu hiyo sasa tusome kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 21 pale tuendelee. Efeso 4. Yes. Ephesians chapter 4 verses 21. Biblia inasema hivi. Tuanzie 20 ili ieleweke vizuri. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Wacha nirudie. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani wenye kufuata tamaa za kudanganya. Tuache hiyo, tuendelee. Na mfanywe wapya. 23 ndo naitaka sana. Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Yaani mfanywe wapya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kule ndani kama kukiwa kupya, kukawa sisi kule ndani tukabadilishwa, tukataka kuwa na badiliko la kule ndani, hata huku nje kutabadilika. Nimesema ni maeneo matatu ambayo tunahitaji mabadiliko. Eneo la kwanza ni maisha ya kule ndani, moyoni. Kwa anasema katika, kama mlijifunza katika yeye, yani anasema na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Tafuteni. Kwa hiyo kwenye kuomba kwetu tunatafuta kufanywa wapya katika roho ya nia zetu, kule ndani tufanywe wapya. Maana narudia tena, hakuna vile tunaweza tukamuishi Kristo duniani kama kule ndani hatujabadilishwa. Kwa hiyo ni muhimu mno, ni muhimu zaidi sana kuelewa kwamba tunahitajika kufanyika upya kule ndani. Lazima tuwe ni watu wapya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutafute maombi yetu, bidii yetu ya kuomba. Kwenye kuomba kwetu tutafute zaidi kuwa wapya kule moyoni. Kule moyoni tukiwa wapya, hata huku nje inawezekana. Lakini tutafute sana kwenye kuomba kwetu, tutafute kuwa wapya huku ndani kwanza, huku kubadilike, huku kubadilike kabisa, tuwe watu wapya huku ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huku ndio kunazalisha ile status mbaya. Ndio maana Yesu alipokuja alianza kwanza kuzungumza na watu. Anaposema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Alianza kuzungumza na watu, anashughulikia nini? Moyo, ambao huo ndio unazalisha status ya nje. Huo ndio unazalisha status nzima ya mwanadamu. Kwa hiyo anaanza kwa kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Maana hapo ndio kunakozaliwa. Moyo ukibadilika, status ya nje inabadilika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mtu hawezi, kuna mambo ambayo anayaishi ni kwa sababu yako moyoni. Kuna tabia ambazo anazo ziko moyoni. Kuna mwenendo anao katika mwili uko moyoni. Huo mwenendo unaanzia ndani. Mwenendo wote ule usioanzia ndani hauwezi kufanya kazi kwenye mwili, lakini ule wowote unaoanzia ndani, hata kama ni mbaya kiasi gani, huo huo utatokea nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema tufanywe wapya. Tufanywe wapya. Kwa nini? Bila kufanyika upya, status ya nje haitabadilika, hali ya nje haiwezi kubadilika, lakini hali ya ndani ikibadilika na hali ya nje inabadilika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana anasema kwenye maombi yetu, bidii yetu hata iwe ni kwamba tunaomba maombi ya kigereji gereji, maombi ya service, maombi ya matengenezo, maombi ya kimatengenezo zaidi, maombi ya kumlingana Bwana zaidi kuliko maombi ya mambo ya vitu tunavyoomba. Yaani maombi ya vitu hapana, tuweke maombi ya kimatengenezo zaidi. Ndio sisitizo la Yesu kwenye maisha yetu kwamba tuweke zaidi kutafuta sana, yaani tutafute zaidi bidii yetu kwenye kuomba, hata kama ni kufunga na kuomba na vile na vile, lakini bidii yetu iwe ni kwenye kutaka badiliko la ndani. Haleluya!
Kutaka badiliko. Sasa bila badiliko kutokea, kama badiliko halitatokea, maana yake ni kusema hata nje hatuwezi kubadilika, hatuwezi kubadilika kwenye eneo lingine lolote. Lakini anasema mfanywe wapya katika roho ya nini? Yani ya zenu. Maana hiyo ndio chanzo, ndio kila kitu. Kwenye kitabu cha Mithali 24 23 anasema, sorry, 23 mstari wa 4 anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa nini? Ndiko zitokako chemchemi za nini? Za uzima. Nilishaeleza sana kuhusu moyo muda mrefu, karibu mwezi mzima. Nimeeleza kuhusu mwanadamu jinsi alivyo na moyo, nimeeleza sana kwa undani. Ukipitia kwenye YouTube yetu The Trumpet Voice utapata pale, utapata hayo huo mfululizo upo. Sasa naomba uelewe kitu kimoja kwamba ni muhimu sana sana, hakuna badiliko la nje kama badiliko la ndani halipo. Ndiyo maana Yesu anasema kwenye kusali kwenu, kwenye kuomba kwenu, wekeni hivi, salini kwanza hivi. Jambo la kwanza liwe Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake tafuteni Baba Mungu awe baba yenu, tafuteni kuwa watoto wa Mungu kama ambavyo mmepewa haki hiyo kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 1:12, ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa hiyo tafuta kwenye maombi yako, badilisha, yani punguza kuomba vitu, tafuta zaidi kuomba Mungu akutengeneze uwe tokeo, uwe kile ambacho yeye anataka. Tafuta sana kuwa mtoto wa Mungu, tafuta sana kuwa na vigezo, tafuta sana kutimiza kanuni, kuziishi kanuni. Muda wako mwingi tumia zaidi kwenye kuomba mambo hayo. Yesu asifiwe. Yaani tumia zaidi muda wako kuomba mambo hayo zaidi kuliko kuomba mambo mengine. Narudia tena na nisisitize hivyo. Dadas and kakas, muelewe kitu kimoja. Wanaume na wanawake, eleweni. Yaani Yesu anasisitiza, sisitizo lake ni kwamba kwenye maombi yetu sisi tuachane kwanza na mambo ya vitu, tuachane kwanza na kuomba nyumba, tuachane kwanza na kuomba simu, tuachane kwanza na kuomba vitu vingine, tutafute zaidi badiliko ambalo ili tunaomba Mungu. Nimesema ni maombi ya kimabadiliko, tafuta hayo. Ndio maana nasema salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Maanake kitu cha kwanza mnachotafuta mbele za Mungu ni yeye kuwa baba kwenu. Yesu asifiwe. Hadi kitu cha kwanza mtatafuta ni yeye kuwa baba kwenu. Ndio bidii yenu, wekeni bidii yenu hapo. Haleluya sana. Tafuteni sana yeye awe baba kwenu. Aha. Tuendelee mstari wa 24. Anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Narudia tena, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye maombi yetu tunatia bidii zaidi. Bidii yetu zaidi iwe ni kwenye kutafuta sisi badiliko la ndani. Ule utu wa zamani uondoke kabisa, uwe mwingine. Ule utu wa zamani uondolewe kabisa na tuumbiwe utu mpya ndani yetu, ule ambao umefanywa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Narudia tena, tutafute sana kuwa na utu mpya wa ndani, ule ambao umeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki yote na utakatifu wa kweli. Yaani tutafute sana hii kwenye maombi yako, kwenye kilio chako mbele za Bwana wakati wa kuomba, machozi yako na yakutoke, kwa sababu unataka kuwa na badiliko la ndani. Kwa sababu unataka awe baba, kwa sababu unataka badiliko la ndani. Maana kama hakuna badiliko la ndani, maana yake hakuna, yeye hawezi kuwa baba. Ukumbuke jambo moja ya kwamba kila familia ina tabia zake. Sasa lazima tujue kama tunatafuta, kama tunataka kuwa warithi wa ile hati. Hati ya nini? Hati ya urithi iliyotengenezwa na Yesu msalabani. Kama tunataka kuwa warithi wa hiyo hati, wenye uwezo, wenye mamlaka, wenye nafasi, wenye haki ya kuishika ile hati ya urithi, inatubidi sana sisi tuhakikishe tunatengeneza au tunatengenezwa ndani, tuwe watoto wa Mungu, tuwe watoto.
Kwa sababu watoto ndio wenye haki ya kurithi. Sasa watu wengi sana tunaishi kutafuta hati, tunaishi kuizungumzia hati ya urithi ambayo Yesu alitengeneza msalabani. Tunashughulikia hiyo sana na kuomba sana kwamba Yesu, wewe Bwana umesema, umesema. Tunaizungumzia hati ya urithi wakati ambapo haki ya urithi hatuna. Naomba uelewe, nisikilize, mwenye haki ya kuidai ile hati ya urithi ni aliye na haki ya kuishika. Ngoja nirudie, mwenye haki ya kuizungumzia na kuitumia ile haki ya urithi ambayo Yesu ameitengeneza pale ni mwenye haki ya kuishika. Yesu asifiwe. Sasa lazima tujue Mungu awe baba kwetu. Kuna vitu vingine ambavyo tunaomba na hatuwezi pata. You know, just because hatuna haki. Ndio utasema tunahesabiwa haki kwa neema, lakini baada ya neema kuingia kwenye maisha yetu tunahitajika kutafuta upya. Yesu asifiwe. Yaani baada ya haki kuingia lazima tutafute kuwa watu wapya, lazima tutafute matokeo, lazima tutafute kuwa matokeo ya kazi ya msalaba. Jamani, Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana. Yaani neema inakuja, ni kweli. Ikishakuja ile neema lazima tuikubali na tuishi according to the grace. Sasa kama neema imekuja alafu tunataka kuishi kinyume na neema, hiyo neema haina maana kwetu. Jamani, ni kweli, najua unasema tunahesabiwa haki kwa neema. Ni kweli kabisa, haki tunahesabiwa kwa neema, kwa imani, baada ya kumwamini Yesu. Lakini baada ya kumwamini Yesu kuna kutafuta undani zaidi. Nisikilize, ubora unatafuta. Ubora sio kipele, ubora is not a spot, no. Ubora sio ugonjwa. Narudia tena, ubora si ugonjwa. Maana ungekuwa ugonjwa ndio unakupata whether unataka ama hutaki, lakini ubora unatafutwa. Ubora una gharama. Yesu asifiwe. Ndio, ubora una gharama, sio mchezo. Atusaidie Mwokozi Yesu. Kwa sababu hiyo, naomba nisisitize, tutafute sana kufanywa wapya katika roho ya nia zetu. Tutafute sana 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 kuvaa utu mpya uliofanywa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Yesu asifiwe. Yaani tutafute sana hii, yawe maombi yetu haya, na yawe maombi yetu mbele za Bwana. Hii na iwe kilio chetu mbele za Bwana. Maana anasema ombeni hivi, Baba yetu. Kwa sababu Yesu alijua kabisa hakuna haki ya urithi kama yeye sio baba kwetu. Kama Mungu sio baba kwetu, hatuna haki ya urithi. Narudia tena, tuache na tupunguze kuzungumzia hati ya urithi ambayo Yesu alitengeneza pale msalabani. Tusizungumzie sana. Kwanza tutafute kwanza kuwa watoto, ambayo ni kwa namna gani? Jambo la kwanza ni kufanyika upya, kuvaa utu mpya uliofanywa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Si kufuata taratibu za koo zetu, kufuata taratibu za makabila yetu, kufuata mila na desturi za nchi yetu. Hapana, ila kwa kufuata taratibu na desturi za kimungu. Yesu asifiwe. Hii nitasisitiza, na usisahau tuna deal sana na mambo ya dunia hii mpaka tunasahau sisi ni wapitaji, na tunamkosea Mungu kwa sababu ya mambo ya dunia hii. Tunasahau sisi ni wasafiri tu, hatukai hapa, hatuna mji udumuo hapa. Yesu asifiwe. Maana Biblia inaeleza vizuri kwamba hata jiwe halitasalia juu ya jiwe jingine, kila kitu kitabomoka. Hatuna makao ya kudumu humu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye kutafuta kwetu, tutafute kule ambako tunaishi milele, kule ambako tunaenda kuishi milele zaidi. Kule ndo tutafute kwa bidii, kule ndo tuweke juhudi yetu kule, tuachane na huku kwingine. Yesu na atusaidie sana. Kwa hiyo muhimu sana tukaelewa, muhimu sana tukafahamu, muhimu sana tukatafuta hii kwa juhudi na kwa nguvu zaidi, kutafuta hii katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muhimu sana hii tukaikamata na tukaitafuta kwa nguvu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Hii ni muhimu sana tukaelewa. Naomba kila mtu jaribu kutafuta hii kitu. Wakati unapoamua kufunga na kuomba, tafuta hii kitu, kwa sababu hii ndio inayoamua, hii ndio inayoamua vitu vingapi unaweza kurithi. Nisikilizeni wapendwa, nisikilizeni, narudia tena. Yesu aliposisitiza mambo haya, alipoyaweka mambo haya, alijua vizuri kabisa tunatakiwa kuwa tokeo la kazi ya msalaba. Itatokeaje? Lazima tutafute, lazima tuhitaji, lazima tuonyeshe kwa kumaanisha kwamba tunahitaji kuwa viumbe vipya. Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa watu wapya, tunahitaji neema ya Mungu. Yesu na atukuzwe sana sana. Acha tukaombe katika asubuhi ya leo. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza tena Bwana katika asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa pendo lako, asante kwa fadhili zako. Baba, libarikiwe jina lako takatifu, Mungu mwenye haki. Asante kwa sababu ya vile ambavyo Mungu wetu na Baba yetu umeendelea kuwa pamoja nasi. Asante kwa vile ambavyo Bwana umeendelea kututunza mikononi mwako, Mungu mtakatifu. Tunakushukuru sana Bwana kwa sababu ya pendo lako Bwana. Asante kwa sababu ya fadhili zako Mungu mwenye haki. Baba yangu, Mungu wangu, mwamba wangu na nguvu zangu, ninakusihi Bwana, pokea sifa, pokea utukufu, heshima na adhama, kwa kuwa Bwana peke yako unastahili. Hakuna aliye kama wewe na hata tokea. Wewe peke yako Bwana unastahili utukufu, unastahili sifa za mioyo yetu Bwana. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya neema yako Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba majira, wakati sana, dakika hizi, Mungu mtakatifu, tuko mbele zako tena Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu Bwana ukatupe neema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba ukatufanyie matengenezo. Bwana wangu, ninakuomba Mungu mtakatifu, tutengeneze Bwana. Tutengeneze Bwana wangu, tuwe kile ambacho ulikitaka, kile ambacho ulikikusudia, ulikidhamiria na kukipenda hicho, Bwana Yesu, nakuomba ukatutengeneze Bwana wangu na Baba yangu. Baba, tufanyie matengenezo Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba. Ninakuomba Bwana mabwana kwamba ukanitengeneze kabisa Mungu mtakatifu, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba Mungu mtakatifu Bwana.